Yes, mambo vipi? Dimitar Pantev, meneja mpya wa Simba anaanza majukumu yake kama meneja, na watu wengi wamekuwa wakiuliza kazi ya meneja ni ipi? Kazi ya meneja ni ipi? Kazi ya meneja kwenye klabu ni ipi? Kazi ya meneja ni kusimamia mienendo ya timu yote kuanzia kwenye uwanja mazoezi, kwenye game yenyewe, timu kusafiri, kocha, kujua mwenendo wa kocha na vile vile kushiriki kwenye utoaji wa maelekezo kwenye viwanja vya mazoezi. Yaani anashiriki manager kwenye kiwanja cha mazoezi kutoa ujuzi wake, kushauri. Anashauri, anamshauri kocha kwamba hapa bana, mimi kwa uelewa wangu tufanye hivi, tufanye hivi. Ndio kazi kubwa ya manager. Sasa ukija kwa Dimitar Pantev manager, tunajua huyu alisajiliwa mara ya kwanza kuwa kocha, lakini vitu vilivyofanya abadilishwe cheo mpaka kuwekwa kama manager ni kukosekana kwa sifa zinazohitajika kwenye shirikisho letu la mpira Tanzania. Kwa hiyo inamlazimu kuwa manager huku akisoma kidogo kidogo, soma kidogo kidogo ili apate vile vyeti vile sawa na aendelee kuifundisha Simba. Kwa hiyo huyu atasimama kama kocha mkuu tu, lakini pale kwenye benchi atasimama mbele, atasimama Matola. Kwa leo utachokiona anakielekeza Matola, utachoona mfumo, utachokiona pale Matola anasimama kama kocha msaidizi tu, lakini kocha mkuu anasimama Dimitar Pantev na kocha wake msaidizi aliyokuja, ila watasimama kwa kuepuka kanuni za TFF zinasemaje. Kwa maana yeye atasimama kama manager, lakini activities za uwanjani asilimia 85.5 atakuwa anazifanya. Kwenye kiwanja cha mazoezi atakuwa anafundisha kama kawaida. Kwenye kiwanja cha mazoezi atakuwa anatoa mbinu zake kama kawaida, lakini kusimama kwenye game pale mbele kuwa kama kocha mkuu ndio ataweza, atakuwa kama manager. Maana yake utamuona kwenye pale benchi la wachezaji na makocha pale, naye katulia, ana stand as a manager. Hatakuwa, hata kama atakuwa anaelekeza, labda atakuwa anamuita Matola pale, ataambia bana pale fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mfumo wa hivi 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 hivi, basi Matola atakuwa anafundisha kwa kufuata maelekezo ya Dimitar Pantev. Lakini sio kama ndo akikabidhiwa manager huku kwengine hato participate. Ata participate tena, atakuwa anafanya kazi yake tu, ni vile tu kupewa tu cheo cha manager, lakini kazi yake ya ukocha itakuwa inaendelea vile vile, haito disturb chochote.